Clatous Chota Chama.
Tumefanikiwa. Jana ulimuona kakimbia mpaka nikamwambia jamaa, mbona huyu Chama au nani? Kakimbia kipande kirefu, kamwacha mtu yani kenda mbio kwa sababu bwana huyu Chama ndo anakimbia vile au nani?
Nimemfunga injinia.
Nimemuona amekuja kuendelea alipoishia kwetu sisi, sio kwa watu wengine kukwenda, sio Singida, sio wapi. Yaani kwetu sisi amekuja kuanzia alipoishia.
Amezaliwa upya.
Amezaliwa upya, naweza nikasema hivyo. Chama wewe umemuona hizi mechi mbili.
Amewaka.
Amewaka vibaya. Yaani mimi nachompendea yule jamaa, yule ni
Anatia watu matope.
Ali ulimkataa.
mtu ambaye anajitambua. Nilimkataa, nisikilize. Nilimkataa kipindi kile anatuletea pozi, na mimi nawakubali sana viongozi wangu wa Simba. Simba wakishakufanyia evaluation, wakakuangalia kwamba bwana wewe sisi tunavyokuona sisi tutakupa hichi, hakiwezi kuzidi. Unaweza chukua, uwezi wewe basi. Ndio kilichotokea. Engineer akamwahidi hela nyingi, na kwa sababu alishamsajili karibu mara tano. Maana kila mwaka Yanga wanamsajili Chama.
Ndio.
Walikuwa kila mwaka wanamsajili Chama. Na kwa sababu walikuwa wanamtaka, basi wewe kama wanakutaka wewe nenda. Sisi umeshatutumia vya kutosha hapa. Umetutumikia vizuri, tunashukuru, umetupa mafanikio uliotupa. Kama hao wanafika bei basi wewe nenda. Ndio watokea kwa Okello. Simba simuona Okello. Mimi narudia tena kusema kila siku. Tangu lini? Tangu amekuja nikakwambieni nyinyi. Okello ni mchezaji wa kawaida mno. Na ndio maana tulivyokwenda Vipers sisi tukawaambia jamani, huyu ndo thamani yake.
Sio
Kama mnaweza mtubali kimchukueni. Mtumchukue. Hamuwezi, hatuongezi hata shilingi 20 hapa.
kwa maana watano wameingia chaka.
Vibaya, yani wamepogoma, wamechochola wao wanakuambia. Hamna kitu mle. Mimi wallahi wa billahi wa taala, mimi nakwambia.
Hajui kama Lunyamila tu, kama mtoto wake, kama Jafari Maneno.
Ajui yule. Mimi nakwambia wa kawaida. Wa kawaida mno, mimi nakwambieni na nitasema kila siku.
Ala ni Okello.
Hamna kitu. Wa kawaida mno.
China
Anawaweka watu baadhi ya nje, watu nje wanakwenda kufanya kazi, anacheza yeye. Hana shughuli. Na mimi narudia, yani mara sita nazungumza.
Ndio maana Simba mkamkataa.
Si hatukumkataa, si tulimfanyia valuation hiyo, tukasema huyu thamani yake ni hii. Kwa klabu yetu sisi huyu thamani yake ni hii. Hii hapa chukueni, mnaweza. Mwezi basi. Tukamwacha sisi yule.
mtoto amsikii Jafari Maneno aje
Nyinyi mkaenda. Mpaka niseme nyie. Yanga wao wakaenda wakatia mzigo, wakachukua mali ya kawaida ile. Yaani mle hamna shughuli.
Sio tunaendelea kumpa muda.
Bana wewe mchezaji unampa muda mechi ngapi anacheza? Si mechi ngoja.
Kwa vipi Depu? Depu unamuonaje?
Depu amefunga funga. Naye sio yani sio mzuri hivyo, lakini kwa sababu sisi watu wanataka yani sisi watu wanataka wewe ufunge tu.
mpira ni magoli.
Kama hujui chenga, hujui nini, wewe weka tu kwenye neti mle. Hamna mtu atakayekujaji kukuuliza kwa nini upigi chenga?
Ndio.
Kwa nini si umpigi mtu tobo? Hamna. Wewe weka kwenye neti watu, kwani kuna mtu anamzungumzia Depu vibaya?
Inapokuwa ni mvivu wakati anasimama kama jana kagusa mpira kama mara.
Umeona, hamna anayemuuliza. Hakuna anayemuulizia. Kila mtu analizika.
Kazi yake anaifanya vizuri.
Wewe funga tu. Ukabi ufanye chochote, wewe funga.
Ali, ndugu yako Haji Sunday Manara. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaambia arejee Msimbazi bwana.
Kwa sababu gani?
Wanasema kule ndo kwenye timu yake.
Mimi ndio maana nasemaga, nilikuwa nasemaga kila siku watu wa Yanga akili zao sio nzuri. Nishai kusema mimi.
Sio watu wa TikTok na Instagram.
Yanga ukiangalia kama madishi. Umeelewa? Ni kama madishi. Kwani Haji kasema neno gani, jambo gani baya? Yaani nikumbushe wewe, Haji kasema hili amechochola. Nini kibaya cha kusema Haji? Haji ameongelea football in general. Umeelewa? Ameuzungumzia mpira kama mpira.
Kwa sababu
Amezungumzia Simba, amezungumzia Yanga, amewazungumzia wachezaji. Na alichokisema ni ukweli.
huwezi kusajili mara mbili wachezaji wa kimataifa wachezaji
Umeelewa?
Ndio.
16 kwa msimu.
Alichokisema Haji kwenye usajili kama hivyo, si ndio ukweli ule? Au kasema ukatoa kichwani maneno yake kwamba sio ukweli, kwamba watu hawajasajili mchezaji kibao na wakatoa wachezaji kibao.
Hawajapenda.
Hajapenda nini kusema maneno? Kwani si ndio ukweli sasa, kwa nini tuseme? Si ndio ukweli na si ndio uhalisia? Nini kibaya kusema kwamba tumefeli kwenye usajili? Ndio ukweli. Sema ndio maana nakwambia watu wa Yanga akili zao sio nzuri. Wanamchukia tu bure, washaanza kuuliza kadi kapewa na nani, kachukulia wapi? Ndio mbona mwanzo wakati anasema walikuwa hayasema, walikuwa hawajui kama kadi kapewa kwa nani au kachukua wapi kadi. Iwe leo mimi binafsi wala sina swali lolote kwa Haji, wala siwezi kumzungumzia vibaya Haji kwenye hicho alichokisema juzi, kwa sababu amezungumzia mpira na ameuzungumzia ukweli.
Hakuna kitu amekitoa mwenyewe akilini mwake. Kile alichokisema ndicho ambacho tunachokiona kwenye na tunachokiishi kwenye mpira wa nchi hii. Yes.
Haji Manara wamwache.
Wamwache mheshimiwa sasa hivi wamwache. Jana yeye ametoa maoni yake kama mwanachama mpenzi wa klabu ya Yanga, pia kama diwani. Nchi hii mbaya umtukane mtu. Unaruhusiwa kusema chochote. Mbaya usitukane tu, usitoke nje ya reli ukakanyaga katiba, ukamsema mtu vibaya ukatukana, hiyo utakuwa unaenda nje ya sheria.
Ndio.
Lakini kama vile alivyozungumzaji, there is no problem. Yes.
Yuko sahihi kabisa.
Yuko sahihi kabisa yani.
Ndio. Ali Bonge, ukitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya mashabiki kuelekea katika mchezo wenu wa dabi, taharuki zilikuwa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na kile ambacho masuala ya wachezaji, uraia, lakini pia kuhusiana na mechi kupelekwa kule visiwani Zanzibar.
Sahihi kabisa.
Wewe ukiwa kama mdau wa mpira, kutokana na haya yanayoendelea nje ya uwanja, kwako yana athari kiasi gani?
Yani mimi binafsi siathiriki chochote. Yaani athari hapo zinakwenda kwa wale walengwa ambao wanazungumziwa hapo.
Ndio.
Ndio watakaoathirika. Mimi binafsi mimi naathirika nini?
Yaani wewe huoni athari katika kikosi chako labda cha Simba? Watu wanasema Simba wanaiogopa dabi.
Haya maana si ya kawaida. Yaani alafu kingine nani wewe Mwanaidi, nikwambie kitu kimoja. Tunapoelekea kwenye mechi hizi mambo yanakuwa mengi mno. Wewe sio mgeni. Kelele, maneno, vitu vinakuwa vingi mno. Kwa hiyo mimi nikisikia maneno kama hayo naona ni kawaida tu, ni sehemu ya maisha ambayo tunayoendea kwenye nini? Kwenye game ambayo inatuangalia mechi hiyo kubwa, dabi.
Ni kweli mnaoiogopa?
Umeona? Hamna anayeogopa dabi. Sasa utaikimbia?
Inawafikirisha.
Kutufikirisha kwa sasa hivi haiwezi kutufikirisha. Kama tungekuwa na timu ile ambayo tulianza nayo kule, ile ya tulianza nayo kwenye ligi. Ile mimi ningekuwa nafikiria, lakini hapa hii hawa watu waliokuja hatutaona. Mimi sina mawazo na timu yangu. Wallahi bilahi sina mawazo. Nataka tupate refa tu.
Simba ya kina Ismail Traore,
Yes. Guye, Aura na yule mwingine nani?
Innocent.
Pana starehe jana amepata starehe mwanangu. Wallahi bila jana amepata starehe sana yani.
Mpira umechezwa.
Mpira umechezwa unaona yani unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu.
Simba ya mwezi Januari ya msimu uliopita ya mwezi wa 12 na hii imebadilika nini?
Tofauti. Tofauti. Wewe mwenyewe unaona morali imeongezeka na hata kwenye pichi unaona kabisa kuna kitu kinatafuta.
Morali imeongezeka.
Tofauti na tulivyotoka kule. Wewe uoni? Timu hii ndio sawa na ile iliyokuwa nyuma kule.
Simba kina Jonathan Sowah.
Yanga wamemloga huyo kama mwandazimu. Soa. Yanga wamemloga kama chizi. Yaani Soa anakaa nje anacheza Selemani Mwalimu. Wewe na kuingia akilini. Striker lile. Akakae benchi za Selemani Mwalimu.
Yaani mtu kwenda kujirusha ndio Yanga wamemloga.
Simba mweusi.
Mchezaji kweli kweli yule.
Anashinda bata.
Fungwa misumari, pigwa gongelewa kwenye miti, rafiki yangu yule kachanganyikiwa kama mwendazimu akiingia uwanjani. Hata anachokifanya hakijui.
Si anajirusha huko klabu za
Wallahi nakwambia Yanga.
Wamemchezea
Yanga wametu, yani Yanga wanatuharibia wachezaji. Wewe yule Mutale sasa angalia anafunga kila siku alikokwenda huko.
Budo.
Ana mwisho juzi sio kafunga. Juzi kafunga. Na muda wote kule Mwarabu, Budo nani yule? Mutale. Mutale, Mutale, Mutale muda wote mimi nimeangalia mechi ya muda wote anamtaja Mutale.
Anawaka.
Lakini hapa kama mwandazimu alikuwa.
Kwa mnazungukwa.
Yanga, unaona tuulie wachezaji wetu sisi.
yaani Simba hawajui kuroga
Na yaani mimi narudia tena kusema miaka hii mitano hapa wametuwini kwenye ushirikina.
Mzee wa Kitauro anaelekea sasa.
Wametukamata, wametutia hapa, ba wametubana yani Yanga. Wewe sio yule ukimbia kimbia kama mwandazimu uwanja mzima. Aya akienda huku mpira unakuja huku, akienda huku mpira unakuja ovyo ovyo. So alikuwa anachukua huku, anapiga huku. Ana control kushoto, anapiga kulia.
Unamwona kwa
Katufunga goli moja yule, mimi mpaka nikawaangalia watu nilikuwa naangalia kama hao wamemuona alichokifanya jamaa au. Mara alipigwa pasi moja akafanya papo afa katani. Ile beki yetu kubwa kubwa limesimama tu. Akaweka lungu. Likaenda kule kwa bwana, muona mchezaji huyo. Sasa hivi kama mwenda azimu.
anajirusha.
Hata elewi. Anakimbia kimbia tu ovyo ovyo. Wewe unafikiri kawaida? Yanga sio watu wazuri. Na mimi hata kila siku naambia viongozi, hebu kaeni chini, mwasaidia wachezaji.
Kwa kuwasaidia kivipi?
Si kwenye kwani bwana wewe usiniuze kisaidia kivipi? Yaani wewe hujui kama watu wanakumbana nini hao?
Kwa hiyo
Wapelekwe kwenda kufanyiwa madua kwa maustazi humo kwa waganga wapelekwe.
wapeleke vilingeni.
Wakasaidiwa, nafikiri kawaida, si miba ile. Yanga wanatembea na majina wachezaji wetu hapa, tunakaa nao sisi tunawaona. Narudia kusema tena, watu walibia wachezaji hata wale wenyewe wale. Hao wanaomuona watacheza. Sasa hivi watatembea na majina, wataenda kuwatia nuksi, watakwenda kuwatia mabalaa, watakuwa kama chizi wale. Kama uamini wewe ngoja uone.
Shukrani sana Ali.
Asante, mchana mwema.
Asante.